Tukio ambalo linazungumzwa na mashabiki wa soka hapa nchini mara baada ya mchezo wa Tanzania na Uganda na Uganda kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ni Khalid Aucho kumchezea rafu Mzamiru Yassin, na mashabiki wa soka wanadai kwamba Aucho alichomfanyia Mzamiru ni kumfifisha kuelekea dabi ya Simba na Yanga Aprili 16. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amelaani kitendo hiko kwamba yeye amesema Mzamiru yuko pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi na Aucho pia yuko kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi yake. Yaani hawa ni kama wazalendo wa nchi mbili tofauti na wako kwenye majukumu ya timu mbili tofauti, na isitafsiriwe vibaya kama mashabiki wa soka wanavyotafsiri hivi sasa. Hii hapa ni kauli ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini.
Watu wanachokizungumza, kuna wakati unajua, watu waliacha utanzania wao wakaichukua timu kwenye vipande, ikawa kishabiki ya timu national team ikahamia. Kuna watu wa Yanga wana wachezaji wao, kuna watu wa Simba wana wachezaji wao, regardless huyo mtu wa Yanga anacheza. Kwa mfano kulikuwa na ushindani wa Aucho na Mzamiru. Na Mzamiru kuna wakati akawa amefanya foul sawa kwa Aucho, lakini Aucho ashai kufanya foul kwa Mudathiri, sawa.
Ndio, ndio.
Na Mzamiru alipofanya foul kwa Aucho, hiyo ikageuza watu wakatoka nayo. Tarehe 16 kuna mechi ya Simba na Yanga, huyu anafanya makusudi, huyu haiwezekani. Wanaiangalia mechi ya Simba na Yanga kuliko ni mechi inayochezwa hapa ambayo ni uwakilishi wa nchi.
Baada ya mchezo wa Tanzania na Uganda wa kufuzu AFCON na Uganda kupata ushindi wa goli 1-0 katika grupu lao, Uganda wanapanda kutoka nafasi ya 4 hadi nafasi ya 3 na Tanzania wanasalia nafasi ya pili na alama zao 4, huku Algeria akiongoza kundi hilo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.